Fungua Wafalme wa Pili sura ya pili. Nataka kusoma mistari miwili alafu nifanye darasa. Wafalme wa Pili sura ya tisa, Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 9 hadi mstari wa 10. Kila mmoja afungue Biblia yake kwa sababu unaweza kuwa hujapata nafasi ya kufungua Biblia yako katika wiki nzima kutokana na shughuli za maisha hizi. Maana watu wametingwa sana na maisha, na wanasema ukitingwa na maisha mpaka ukose muda wa kusoma neno la Mungu na ukose muda wa maombi, ujue umetingwa sana. Sasa kuna watu wako wametingwa sana. Umeelewa bwana? Hawana muda wa kusoma neno la Mungu, hawana muda wa kumwomba Mungu, katingwa kweli kweli. Sasa bora tutumie hiyo nafasi leo hapa tusome Biblia. Tuko pamoja? Umefika wapi hapo niambie? Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 9 hadi mstari wa 10. Sawa sawa? Twende tusome. 1, 2, twende. Nafikiri mlikuwa mnafanya mazoezi. Sasa mmejua. Nafikiri mtasoma kwa nguvu zaidi mkifuata pia vituo, si ndio? Aha. Twende kwa nguvu zaidi. La, hukuniona ulipata. Wamevuka Yordan. Eliya akamwambia Elisha, omba lolote nikufanye nini? Eh? Omba lolote nikufanye nini? Eh? Msomeni. Alimwambiaje tena? Omba lolote utakalo nikutendee. Omba lolote utakalo nikutendee. Tuseme wote, omba lolote utakalo nikutendee. Hivi Eliya alikuwa anafikiria nini mpaka kutoa hiyo nafasi? Eliya alikuwa anajivunia upako aliokuwa nao. Alikuwa anajua kutumia upako naweza kufanya provision kwa mtu yoyote wakati wowote. Na unaelewa Eliya, upako aliokuwa nao Eliya Alipoelekezwa na Mungu kuugawa, aliwagawia watu wanne. Kwa hiyo upako wa watu wanne ulikuwa juu ya mtu mmoja. Jamani, haleluya. Sijui kama hilo jambo nalijua. Jamani, alikuwa na kiburi fulani cha kumwambia Elisha, bwana, omba lolote. Emfungua Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15 hadi mstari wa 16. Uone Eliya alikuwa na upako, alipoambiwa augawe aliwagawia watu wanne. Kwa hiyo mtu mwenye upako, mtu mmoja ana upako wa watumishi wa Mungu wanne. Sio mtu wa kawaida, sio? Mmefika kwanza Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 15 hadi mstari wa 16. Hebu soma kwanza maneno haya. Ehe. Ehe. Ndiyo. Huyo wa kwanza atiwe nini? Amtie mafuta mfalme nani? Awe nini? Huyo wa kwanza, ehe. Namba ya kazi hiyo. Yehu ni namba ya kazi. Na Yehu awe nani? Awe mfalme wa Israeli. Huyo ni wa pili, ehe. Ndiyo. Ndiyo. Mtie mafuta Elisha awe nabii mahali pako. Alafu ehe. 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 Tosha. Umeenda mstari wa ngapi huo? 18. Umeenda mbali zaidi. Nitaka uone Elisha alikuwa na upako ambao alipotakiwa kuugawa aligawia watu wanne, kwa sababu ilikuwa inabidi yeye aondoke. Mungu akamwambia sasa, kwa sababu unaondoka, huwezi kuondoka na upako, gawia watu, mpake fulani, mpake fulani, mpake fulani, mpake fulani. Jamani, haleluya. Na sasa Elisha anachukua nafasi ya Eliya, si ndio? Tena kaambiwa kabisa mpake mafuta ya Elisha achukue nini? Nafasi yako, kwa sababu Yesu anaondoka. Kuna watu wanaendeleza kazi. Sasa kwenye mstari wetu tuliosoma, jambo hilo ndo lilimpa jeuri Eliya kumwambia Elisha, omba lolote utakalo, ulitakalo. Alafu angalia jambo ambalo Elisha liliomba. Hajawahi kufikiria Eliya kama kuna mtu anaweza kuomba kitu kama hicho. Elisha akasema, umesemaje bwana? Omba lolote utakalo. Sema, hebu rudia tena bwana. Unajua Eliya alikuwa ajui Elisha alikuwa mtu makini sana. Elisha akamwambia Eliya, naomba hiyo roho yako hiyo. Mtu anamwambia omba chochote, anasema naomba roho yako iwe mara mbili ndani yangu. Eliya hajawahi kufikiria kitu kama hiyo.
Ndio Eliya akamwambia Elisha, umeomba neno gumu. Ndio darasa langu leo. Umeomba neno gumu. Somo letu leo, umeomba neno gumu. Umeomba neno gumu. Darasa letu leo ni nini jamani? Naam. Alafu akasema, lakini ukiniona nitakapokuwa ninaondolewa kwako, lakini ukiniona nitakapokuwa ninaondolewa kwako utalipata. Hukuniona la hulipati. Sentensi ya ajabu, eh? Lakini utakaponiona naondolewa kwako, hilo unaloliomba utalipata. La, manake kama hautaniona saa ninayoondolewa kwako, hilo ombi lako hautapata. Jamani, haleluya. Kumekuwa na madarasa mengi yakifundisha double anointing, upako mara mbili. Nataka leo nikuonyeshe upande wa pili ambao watumishi wengi wa Bwana wanaofundisha upako mara mbili hawauangazii. Nataka leo tuuangazie upande wa pili. Jamani, haleluya. Ukiniona sana ondolewa kwako, ombi lako umepata. Hujaniona saa naondolewa kwako, hilo ombi lako hautalipata. Nataka sentensi ya kwanza upate hii. Eliya alikuwa anamwambia nini Elisha? Eliya alikuwa anamwambia Elisha, kuna ahadi, kuna nafasi ya ahadi ya Mungu kwa watu wake, na kuna nafasi ya watu wa Mungu kufanya kuelekea ahadi hiyo. Kuna nafasi ya Mungu ya kufanya kwa ahadi zake, na kuna nafasi ya watu wa Mungu kufanya kuelekea ahadi hiyo. Kwa hiyo ili jambo liweze kukamilishwa, unayo nafasi ya kufanya na Mungu anayo nafasi ya kufanya. Ndio unaweza kuona Elisha nafasi yake ya kufanya ilikuwa ni kutia juhudi kadri inavyowezekana Kumuona Eliya saa anaondolewa. Nataka niwaambieni, haijawahi kuwa kazi rahisi. Ukiwa unazo ndoto kwa ajili ya maisha yako, ama unayo malengo kwa ajili ya maisha yako, malengo hayo yanaweza kutimia kama utakubali kuyatumikia. Ndoto hizo zitatimia kama utakubali kuzitumikia. Haitoshi tu kuwa na ndoto kubwa, haitoshi tu kuwa na malengo makubwa, lazima uwe tayari kuzitumikia ndoto zako. Lazima uwe tayari kuyatumikia malengo yako. Lazima ukubali kuwa mtumwa wa ndoto zako. Kwa hiyo kuwa na ndoto ni jambo moja, kukubali kutumikia ndoto hizo ili zitimie ni jambo la pili. Wengi tuko na ndoto, lakini swali la msingi, tuko tayari kuzitumikia? Ile sentensi Eliya alimwambia Elisha haikuwa sentensi rahisi hata kidogo. Haikuwa sentensi rahisi hata kidogo. Nataka nikuhakikishie, ilikuwa inalazimu wakati Eliya amelala, Elisha alitakiwa kuwa macho. Si unaelewa? Kwa sababu ameambiwa hilo unalolitaka litatimia pale utakapofanya wajibu wako wa kuniona saa ninayoondolewa kwako. Kwa hiyo wakati Eliya analala, Elisha yuko macho. Si unaelewa hiyo kitu? Na ilimlazimu Elisha amfuate Eliya kila aendako. Eliya akitaka kwenda kuoga, Elisha ilimlazimu aende huko huko anakooga Eliya, akae position fulani ambayo itamsaidia kama kuna kitu chochote kitatokea cha huyu bwana kuondoka, Elisha awe ameona. Kuna uwezekano si unaelewa kitu kama hiyo? Sasa pata picha, unaweza ukashangaa kuna uwezekano Elisha hajawahi kwenda kuoga. Kwa sababu vipi kama unaenda kuoga alafu unajipaka sabuni, utajipaka sabuni umekodoa macho? Jaribu kuwaza, itabidi kufunga macho. Sasa Elisha anajua nikifunga hivi huyu bwana ataondoka. Kwa hiyo Eliya alimpa wakati mgumu sana Elisha. Kwa nini alimpa wakati mgumu sana? Kwa sababu Elisha alitaka mambo makubwa sana. Unapotaka mambo makubwa sana, lazima uwe tayari kulipa gharama kubwa sana. Kubwa sana. Hakuna shortcut kwenye mambo makubwa.
Na hata wengi wanaopata shortcut katika mambo makubwa huwa hawaendi popote. Umewahi kuona wale wanaobeti ama wale wanaocheza michezo ya bahati nasibu? Umewahi kuona yule mshindi wa jumla ameshinda labda milioni 100? Ungekutana naye leo alafu akakwambia alishinda milioni 100 wakati fulani katika jackpot bingo, huwezi kukubali. Utasema wewe muongo. Atakwambia ni mimi, angalia YouTube, huyo ndo mimi. Unamuuliza pesa zote ulizipeleka wapi? Atakuwa hana majawabu. Nataka niwaambieni, kama tunataka kufanya vitu vya tofauti, kama tunataka kufanikisha vitu vikubwa kwenye maisha yetu, itatulazimu tuwe tayari kulipa gharama inayostahili ili kufika tunakotaka kufika. Hakutakuwa na shortcut. Hakuna utukufu bila kutoa harufu. Una nafasi yako ya kufanya kwa ajili ya ndoto zako kutimia, na Mungu ana nafasi yake ya kufanya kwa ajili ya ahadi zake kutimia. Unaweza kumshika mkono jirani yako ukamwambia maneno hayo. Una nafasi yako ya kufanya kwa ajili ya ndoto zako kutimia. Alafu umwambie na Mungu ana nafasi yake ya kufanya kwa ajili ya ahadi zake kutimia. Alafu mwambie ushauri wangu, usitake Mungu afanye nafasi yake, afanye na nafasi yako. Hakuna kitu kama hicho. Very important. Mara nyingi simulizi ya Elisha kwenye Biblia, aliyepokea upako mara mbili kutoka kwa Eliya, huwa inasimuliwa kwa upande mmoja wa kupokea tu. Akapokea double portion, akapokea upako mara mbili. Ni upande mmoja tu wa kupokea. Mara nyingi watumishi wa Bwana wengi wanaoangazia. Leo nataka nikuangazie ama nikupitishe, Kiswahili ninachokipenda zaidi, upande wa pili wa Elisha alivyopaswa kufanya mpaka kupata majawabu ya ombi lake. Nasema hivyo kwa sababu nahisi huwa kuna msisitizo mdogo kwa safari aliyoipitia Elisha kabla ya kupata kile alichokuwa ameomba kwa Eliya. Kuna msisitizo mdogo. Ndio maana nimeona leo nikupe picha na itakusaidia. Na ukisoma kuanzia mstari wa kwanza ile sura ya pili ambayo tumeisoma, utaona Eliya zaidi ya mara nne akimkataza Elisha kumfuata. Labda tusome mstari wa kwanza sura ya pili.
Eti umemwambia mtu maombi yako ulioniomba yatatimia utakaponiona naondolewa kwako. Eti alafu mtu huyu ameamua kukufuatilia ili akuone saa unayoondoka, lakini wewe kila mara unamkataza asikufuate. Someni, mmefika? Hebu twende. Ehe, twende 1 2 3 go. Ehe. Hapo Bwana alipopenda kumpandisha Elia, yani kwenye tukio kabisa, yani ikawaje? Kwa upepo wa kisulisuli. Ehe. Ehe. Eti tafadhali Elisha kaa hapa, maana mimi Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Amempa condition kwamba Bwana, unataka roho yangu iwe mara mbili kwako, uone sana ondoka, hujaona sana ondoka, hicho kitu upate. Elisha ameamua kulipia gharama ndoto zake, ameamua kulipia gharama maono yake, ameamua kulipia gharama mipango yake. Alafu Eliya anaanza kumtia vikwazo, anamwambia tena, anaongea lugha nzuri ya heshima, tafadhali Elisha, nakuomba ukae hapa, maana mimi Bwana, yani mimi Bwana amenituma niende Betheli. Betheli maana yake the house of God, ama nyumba ya Mungu. Niende kwenye nyumba ya Mungu nikafanya shughuli. Weka hapa, alafu mimi nikafanya shughuli. Elisha akamwambia, kama Bwana aishivyo, unakoenda wewe na mimi nitaenda, sijasahau ndoto zangu. Unajua watu wengi wanasahau ndoto zao. Kwa hiyo Eliya anamzuia Elisha. Elisha anamwambia, kama Bwana aishivyo, unaenda Betheli, tunaenda Betheli. Angalia tena, wakaenda wapi? Walipotoka Betheli wakaenda wapi? Ehe. Kama Bwana aishivyo, ehe, sitakuacha. Ehe. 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 Najua nyamazeni. Piga kelele, sema naam, najua nyamazeni. Manabii wa mchongo wamejitokeza, wanatabiri hilo jambo, wakati Eliya kamwambia Elisha, mimi naondoka. Si tumesoma? Ehe. Sasa kabla sijaondoka kwako, wewe omba lolote ulitakalo, mimi niweze kufanya. Sasa manabii wanajitokeza, eti unajua kwamba bwana wako ataondoka leo, umeelewa? Na ataondolewa asiwe bwana wako. Likasema najua, nyamazeni. Nataka niongee mambo machache ambayo Elisha aliyafanya. Nataka nikuonyeshe mambo ambayo Elisha alifanya nini jamani? Haukuwa mtihani mdogo sana. Jambo la kwanza ambalo Elisha alilifanya kabla ya kupokea upako mara mbili, Elisha alitoa ama alijitoa sadaka.
Inaitwa sacrifice. Alijitoa sadaka, ama alitoa sadaka, alisacrifice. Sacrifice ni sadaka. Eliya alipokutana na Elisha, Elisha alikuwa mkulima, analima, ni mkulima tu wa kawaida katika shamba lake. Najua mnafahamu hivyo. Eliya alipofika kwa Elisha, Eliya akatoa koti lake bila kuongea chochote, akamrushia Elisha. Alafu Eliya akaondoka. Elisha akaacha kulima. Yaani kurushiwa tu koti, Elisha alishaelewa nini kinatakiwa kufanyika. Akaacha kilimo, akamfuata Eliya. Na unajua Eliya, usifikiri alikuwa anawapa watu upako kiwepesi. Ameambiwa ukamtie mafuta Elisha awe nabii mahali pako. Sentensi hiyo pia Eliya alikuwa hajaipenda sana. Kwa hiyo alipoenda akasema, wamesema nikutie mafuta. Sasa kama unajielewa utaelewa anachokifanya. Akachukua koti akamrushia. Hapo akaenda zake. Akakutana na mtambo. Aliporusha koti, Elisha ashaelewa kwamba baba una kinyongo baba, ila nishaelewa ni wakati wangu. Unajua kwenye maisha lazima uwe sensitive enough kuona fursa. Sijui kama unaelewa. Unaiona fursa na unaitumia effectively. Hautachezea fursa. Mungu akupe neema hiyo. Kwa sababu fursa zinakuja saa nyingine kama karaha fulani, zinakuja wakati mwingine kama zina unyonge fulani. Inahitaji mtu makini anayeweza kuona hii ni fursa, naweza kuitumia maisha yangu yakabadilishwa. Ungeweza kusema sasa kanirushia koti ndio nini? Kanirushia koti sasa ndio nini? Lakini Elisha alishaelewa fursa niliyokuwa naitafuta wakati mwingi kuchukua roho ya huyu jamaa imeshafika. Huyu jamaa mwenyewe kanirushia koti, mimi naenda naye. Naenda naye sawa. Jamani, haleluya. Elisha akamfuata Eliya. Alipomfuata Eliya, kabla hajapewa option, maandiko anasema Elisha alirudi nyumbani kwao. Alirudi nyumbani kwao. Hebu sema alirudi nyumbani kwao. Very important. Aliporudi nyumbani alifanya nini? Kwanza akachukua lile liplau alilokuwa anatumia kulimia ng'ombe akalitia moto. Si mnasoma au hamsomi? Akalitia moto. Alafu akachukua wale ng'ombe alikuwa anatumia kulima akawachinja, akafanya bonge la banquet. Watu wakala, watu wakafurahi. Wengine wakawa hawamuelewi kwa nini anachinja ng'ombe anaowatumia kulimia. Elisha alikuwa anajua kabla hujachukua hatua Ya kwenda mbali kwa mafanikio, lazima uchukue muda wa kutosha kushughulikia historia yako. Sijui umeelewa hiyo sentence nilosema? Kuyaangalia maisha yako na mahali ambapo kuna mitihani, kuna changamoto, unahakikisha unashughulikia past effectively ili isije ikajitokeza kwenye safari yako ya future. Kuna mambo yanatakiwa uyashughulikie kabla hujaziendea ndoto zako. Uhakikishe hayo mambo umeyashughulikia na umemalizana nayo. Na mojawapo ya mambo kama hayo ni tabia. Ziko tabia ambazo lazima uzishughulikie kabla haujaanza kupambana kwa ajili ya mambo makubwa. Unaelewa cha Kiswahili? Na wewe unajua hizi tabia zangu hizi siwezi kwenda nazo nikafaulu, siwezi kwenda nazo nikaachieve mambo makubwa. Hata wachawi, kuna mtu kama wanataka kudili naye kwa ajili ya uchawi, huwa wanachukua hatua kuacha kulala na wake zao nyumbani mpaka wafanikishe jambo la kuloga mtu. Sio, unaelewa? Mmewahi kusikia kitu kama hicho? Kuna sacrifice lazima walipe ili kuachieve kitu fulani. Leo watu hawataki kulipa gharama ili kufanikisha jambo fulani. Kuna vitu kwenye maisha yako lazima uvishughulikie na uhakikishe umeviweka mahali pake. Kwa mfano, tabia za dhambi, maisha ya dhambi. Wewe kama unataka kwenda mbali na kuachieve mambo makubwa, lazima kwenye eneo la dhambi uhakikishe umeshughulikia dhambi, hazina mamlaka na maisha yako completely. Huwezi kuachieve mambo makubwa ukiwa na maisha ya dhambi, huwezi kufaulu. Kwa hiyo Elisha akasema, kabla sijaweka nguvu zangu kumfuata Eliya, kuna vitu lazima nivishughulikie ili visipate nafasi ya kunirudisha nyuma. Maana wakati mwingi angeweza kukumbuka ng'ombe wake, wakati mwingi angeweza kukumbuka pilau lake. Akasema hivi ambavyo wakati mwingi nitavikumbuka, lazima nihakikishe nimeviondosha kabisa. Vikiwa vimeondoka kabisa, ndio naweza kushikamana na Eliya moja kwa moja, kwa sababu hakuna kitu cha kunirudisha nyuma. Naongea na mtu leo hapa, kuna vitu lazima uhakikishe unavishughulikia kabisa, ndio unaweza kushikamana na Yesu moja kwa moja, ndio unaweza kushikamana na huduma moja kwa moja, ndio unaweza kushikamana na upako moja kwa moja. Kuna vitu lazima uhakikishe una put them to rest. Umeona hatua aliyochukua? Alihakikisha hakuna kitu kinachoweza kumrudisha nyuma kutokana na jambo analolitafuta. Leo sisi kuna vitu vingi vinaturudisha nyuma kutokana na mambo makubwa tunayoyatafuta. Ziangalie tabia zako. Wewe unafikiri hizo tabia zako unaweza kufanikiwa kwa mambo makubwa ukiwa nazo? Ha? Sacrifice, sadaka. Alisema Yesu Kristo, mtu akitaka kunifuata, hatua ya kwanza ajikane mwenyewe, sacrifice. Kuna vitu utaacha Ili vitu fulani ufanikishe. Si unaelewa? Yaani kuna vitu unalazimika kuviacha ili uweze kufanikisha vitu fulani kwenye maisha. Kwa sababu kuna vitu fulani kwenye maisha huwezi kufanikisha kama una vitu fulani visivyo sawa sawa, vitakuzuia kufanikisha vitu fulani vikubwa kwenye maisha yako. Kuna mambo lazima uache. Hata kama umeyazoea, kama Elisha alivyozoea kilimo na ng'ombe wake, ilibidi ayaondoshe mang'ombe, aondoshe pilau, aachane na mashamba, aambatane na Eliya. Leo watu hawako tayari kuachana na vitu visivyo sawa sawa vinavyowachelewesha kwenye hatima yao, vinavyowachelewesha kwenye baraka zao. Hawako tayari kuachana navyo. Nimekuja kukwambia, anakufundisha Elisha aliachana na kilimo, akaachana na ng'ombe ili aweze kupata roho ya Eliya mara mbili. Huwezi kupata kitu mara mbili kama kile ulichonacho haujaachana nacho. Jambo la kwanza alifanya Elisha, sacrifice. Sacrifice. Watu wanaogopa sana kujitoa sadaka. Watu wanataka kushinda. Kwenye mpira kuna ushindi wa mezani, ushindi ambao FIFA wanaupiga vita mchana na usiku. Yaani FIFA wanakataa mtu kupewa pointi 3 kutoka mezani, na wameweka jambo hilo kuwa ngumu sana mtu kupewa pointi 3 za bure. Wanataka watu wazifanyie kazi. Sasa kuna watu kwenye maisha wanataka ushindi wa mezani, hawako tayari kulipa gharama inayostahili ili wapate ushindi unaostahili. Na nimewaambia mara nyingi, kadri unavyolipa gharama inavyostahili ndivyo unavyofurahia ushindi unaopatikana. Si unaelewa kitu kama hiyo? Na watu watatoa heshima kwa mtu aliyelipa gharama. Watu wamejifunza kutoa heshima kwa mtu aliyejitoa sadaka. Nataka nikwambie, lazima uwe tayari kujitoa sadaka ili watoto wako wasome, kujitoa sadaka ili ufanye vitu vitokee, kujitoa sadaka ili mambo yaende, kujitoa sadaka ili vitu vibadilike, kujitoa sadaka ili vitu vitokee. Sacrifice. Sadaka. Kwa hiyo Elisha aliseti ama alisoti kasherehe maalum kakusema, tabia zangu za zamani na mfumo wangu wa maisha wa zamani, kuanzia leo goodbye. Sitalima tena na ng'ombe, sitakuwa tena shambani, goodbye. Kuna vitu viambie goodbye, vinakuchelewesha. Unataka kuwa Mkristo, uwe Mkristo kweli. Acha kuwa mbabaifu, hakuna unayemkomoa. Uwe Mkristo kweli. Tabia ambazo sio sawa ziambie goodbye. Iko namna hiyo. Saa nyingine unapotaka kufanya jambo kubwa na hauna huo uchumi, lazima ujipe nidhamu ya kuweka akiba. Right? Very important. Haba na haba. Unaweza kufanya mambo makubwa kutokana na pesa ndogo inayopita mkononi kwako kama utajifunza kuweka akiba. Tuko pamoja mpaka hapo? Haya. Utaona hii story nakwambia ni Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 21 ambao Elisha alitoa sadaka.
Jitoleeni jamani. Mshike mkono jirani yako, mwambie mchungaji anasema uwe tayari kujitolea kwa ajili ya ndoto zako. Jambo la pili, kwanza nikupe maandiko kwenye hiyo sentensi nilongelea, Wafalme wa Kwanza 19:21. Elisha, jambo la pili alilolifanya, aliingia kwenye training. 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 Alikubali kujifunza katika mazingira ambayo yalikuwa magumu, ambayo hayakuwa hadhi yake. Alikubali kujifunza katika mazingira yaliyokuwa magumu ambayo hayakuwa hadhi yake. Unajua Elisha alimtumikia Eliya kwa muda gani? Ha? Elisha alimtumikia Eliya kwa muda wa miaka 6. Na unajua Elisha alikuwa anafanya utumishi gani? Elisha alikuwa anafanya utumishi wa kumnawisha mikono wa Eliya na kumfulia nguo. Miaka mingapi? 6. Anammiminia maji kwenye mikono, anamnawisha kwa ajili ya kunawa. Elisha anatufundisha nini? Unyenyekevu katika kuziendea ndoto zako. Unyenyekevu katika kuziendea ndoto zako. Kuna shule fulani ya unyenyekevu utaipitia ili kuziendea ndoto zako. Very important. Kuna utumwa fulani, kuna msemo wa Kiswahili unasema mtumikie nani upate nini? Upate mtaji wako, si ndio? Kwa hiyo kuna utumishi fulani, kuna mahangaiko fulani, kuna mazingira fulani. Unajua huwezi kuzifanikisha ndoto zako usipokuwa na unyenyekevu. Utaweza. Yesu Kristo alipitia hiyo. Na maandiko yanasema naam, alijinyenyekesha hata mauti ya msalaba. Ndoto za kukomboa ulimwengu alizokuwa nazo Yesu Kristo zilimlazimu ajinyenyekeshe. Jamani, haleluya. Elisha anatufundisha umuhimu wa kujinyenyekesha ili kuzifikia ndoto zako. Ukiwa chuo, yako mambo mengi yanajitokeza. Utapewa sheria, utapewa watu wa kukusimamia, ambao mnawachagua mawaziri, sijui marais, sijui manani, wote hao watakuwa manyapala wanaokusimamia wewe, na wengine watachaguliwa ni watu tu wa kawaida sana. Lakini wewe itabidi ujifunze kuwanyenyekea wale mabwana ili wewe ufanikishe ndoto zako za kuhitimu, si ndio? Yeah. Hiyo ni shule ya pili Elisha anaileta kabla ya double portion. Wakati mwingine utajifunza katika mazingira magumu, lakini kwa sababu unajua unachokitafuta, mazingira magumu hayawezi kukuzuia. Umesikia sentensi hiyo? Tarudia. Wakati mwingine utajifunza vitu katika mazingira magumu, lakini kwa sababu unajua unachokitafuta, unajua unachokitaka, unajua unachotaka kukifanikisha, utavumilia hadi upate. Utavumilia mpaka upate, kwa sababu unajua unachotaka. Na hapa ndo jambo la muhimu sana kufahamu. Unataka nini kwenye maisha haya? Nini unataka kukifanikisha kwenye maisha yako? Ukijua unachotaka, utakuwa uko tayari kujifunza kwa unyenyekevu ili upate unachotaka. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 11. Jambo la tatu alolifanya Elisha. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 11. Jambo la tatu alolifanya Elisha, kitendo cha kuchoma vitendea kazi vyake vyote ilikuwa ni ishara hataki kukumbuka nyuma. Hata hivyo, Elisha alionyesha zaidi, neno la Kiingereza ni zuri zaidi, na hii ndio namba 3 naiongelea, focus. Tuseme wote focus. Tena kwa nguvu, focus. Hili ni jambo la tatu. Tujikumbushe. Jambo la kwanza nimesema nini? Sacrifice. Sadaka, si ndio? Jambo la pili, Training. Training. Na hapo watu wengi wanafeli. Unaweza kuwa unajua kitu, lakini kuna mtu anajua zaidi. Usijizuie kujifunza zaidi. Wewe unajua kupika chapati, lakini ukiipika chapati inakuwa kama mkate wa Yesu ya kuvunja pam kama biskuti. Lakini kuna mtu anapika chapati inakuwa softi. Usijitutumue, nyenyekea, pata training. Chapati laini inakuwaje, mtumishi wa Bwana? Maana unaweza kuja kuolewa na mwanaume anapenda supu na chapati, na wewe chapati ukitengeneza kama CD, kwa maana namna hii.
Watu wengi mimi nashangaa huwa hawapendi kujifunza. Kwa sababu kadri unavyojifunza ndivyo inavyokusaidia kujua zaidi. Very important. Unaweza kumwambia watu, jamani, kuna kozi fulani hapo ya wiki moja ya kujifunza. Kujifunza nini? Kupika mandazi. Ah, mimi najua. Hata kama unajua, unaweza kwenda pale ukajifunza technicality mpya ya kutengeneza nini ambayo hayachachi. Unajua bwana, kuna mandazi ambayo watu wanapika ndani kunakuwa kama kuna goroli. Nyie hamjaona, wapenda kula hamjaona hayo? Ukiling'ata hivi kuna kikitu kinazunguka hivi ndani ya ndazi. Alafu wanamwambia kuna mafundisho pale bure. Nataka nikutie moyo, mafunzo yoyote yanayotolewa, hata kama unajua, nenda. Mshike mkono jirani yako, mwambie unasikia maneno haya? Mafunzo yoyote yanayotolewa, una nafasi, nenda. Mwambie unamwogopa? Nenda. Ah, mimi nimesoma, mimi bwana, unajua mimi unajua mimi nimesoma, unajua mimi. Maisha haya huwezi kujua kila kitu. Tunaelewa maneno haya? Utajua tu kwa sehemu, lakini ukipenda kujifunza utajua zaidi. Ya? Kama imeingia hiyo, piga makofi kwa Bwana. Mimi wanakuja taaluma mbalimbali wanafundisha ni wiki moja. Mimi huwa na attend leadership training, na attend. Sio kama sijasoma, mimi ni scholar, lakini na attend kwa uaminifu mpaka napata vyeti. Nakuja nyumbani natulia. Jifunze. Mwambie kwa upendo, jifunze baba. Mwambie jifunze mama. Alafu tumeona jambo la tatu ambalo ni muhimu, focus. Jamani, haleluya. Wale mabwana walikuwa wanamwambia bwana wako ataondolewa leo, hawezi kuwa tena bwana wako tena. Linawaambia najua, nyamazeni. Unapotaka kufanya kitu, kuna watu wanajitokeza, wajuaji, waambie najua, nyamazeni. Focus. Sasa neno focus kwa Kiswahili ni kuzingatia. Keep focus. Usiondoke kwenye malengo yako, usiondoke kwenye mipango yako. Focus. Kuna upinzani, focus. Mambo yanaeleweka ama hayaeleweki, focus. Support unapata ama upati, focus. Wanakupa mkopo ama hawakupi, focus. Usi lose focus. Elisha anasema najua, nyamazeni. Oh, Bwana ametuonyesha leo Elia ataondoka hivi, unajua hata linasema najua, nyamaza. Focus. Watu wengi wana lose nini kwenye maisha? Uki lose focus, ume lose life, ume lose target. Focus. Unakuta mtu anataka kufanya jambo lakini yuko na mambo mengi mengi. Anashika hiki anaacha, anashika kile ana. Wewe sikiliza nikwambie, maisha ni very serious. Focus. Tuko pamoja?
Hiyo tumeona Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 5. Focus. Jambo la nne alilofanya Elisha, alijitolea. Commitment. Alijicommit. Unajua ukienda shuleni kama unasoma chuo, unaacha mambo ya kijinga. Na unapoenda chuoni kama una commitment, namna inavyotakiwa kusoma chuoni, unasoma kama hicho chuo ni cha kwako. Hiyo ndio commitment. Kama unaenda kazini, unafanya kazi kama hiyo kampuni ni yako. Umeelewa? Zamani kule shuleni tulipokuwa sekondari, ukiwa unasoma sana, wenzako wanacheza cheza, wanakuambia, oh, unaonekana kama umetumwa na kijiji. Njoo kidogo tu refresh. Tumekuja kusoma, tusome. Tumekuja kufanya kazi, tufanye kazi. Tumekuja kutafuta pesa, tutafute pesa. Sio kama mnanielewa. Sasa watu wanaenda chuo, mtu anaondoka vizuri, na watu wengi wanaharibikiwa chuoni. Kwa sababu chuoni maprofesa wanaamini wewe uliyefika chuo ni mtu mzima. Hawatakiwi kukuelekeza kitu chochote, unajua kilichokupeleka. Na wazazi wako wanaamini mpaka umemaliza form 6 umeenda chuo kikuu, na wao wanaamini wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo hawataki tena kukuelekeza vitu. Hapo bwana ndio watu moshi huwa unatoka puani. Moshi huwa unatoka puani. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo anajitokeza mtu ambaye ana experience freedom ambayo hajawahi kuwa nayo. Ndo analeta shoti. Anamaliza chuo kikuu HIV positive. Wako wengine wenzangu na mimi anashindwa hata kumaliza chuo kikuu, kila kozi kuna masomo anabeba, kila kozi kuna masomo anakari. Nimependa siku hizi ukikari masomo si mawili matatu wanakuterminate, unarudi mwaka mwingine, kwa sababu watu wamegundua kuna ujinga mwingi sana, na wengi wanakuwa na kaulimbukeni fulani. Kama vijana, ujue vijana ni malimbukeni sana na huo ujana wao. Yaani wanatuona kama sisi hatujawahi kuwa vijana. Si mnanielewa? Hata humu tunao malimbukeni vijana. Wana ulimbukeni fulani na ujana wao. Ujana ni maji ya moto, japokuwa yaunguzi nyumba. Jamani, haleluya. Ujana usipokuwa makini ni hatua ambayo inaweza kuharibu maisha yako yote kabisa. Na ujana ukiwa makini ni hatua ambayo inaweza kujenga maisha yako yote kabisa. Siku hizi vijana wanaamini zinaa ndio fashion. Uongo? Zinaa, zinaa. Ulimbukeni tu. Utazalishwa, utatupwa huko. Utatiwa ukimwi, utatupwa huko. Utatiwa maradhi, fangasi na nini, tupwa kule. Na wanaume huwa hawaoi mwanamke waliozalisha.
Wanaume ni hunters, wawindaji. Mwanaume akipata mwanaume yuko tayari kunyenyekea mpaka kutembelea magoti, hata kukesha mpaka akupate. Akishakupata huwezi kumwambia kitu chochote mwanaume. Nyinyi tuliowaoa, uongo simple hapa. Kabla hatujawapata vipi? Ukikohoa tu unataka pipi kifua. Lakini baada ya kukuoa, hata ukisema nimekumbuka kipaja cha kuku, unasikia acha matumizi mabaya ya pesa. Nataka niwaase vijana, ukichezea ujana wako uwe unajua unachezea maisha yako yote. Na kama kweli wewe ni kijana unajitambua, moja kati ya mambo ya msingi utagundua nini upaswi kufanya, nini unapaswa kufanya. Uhitaji kusimamiwa na mtu. Very serious. Una maono utakataa kuzalia nyumbani. Una maono utakataa kulala na mwanaume ambaye sio mke wako ama sio mume wako. Utakataa. Unasema oh, mpaka nilale na wewe ndio nikuoe. Nataka niwaambieni, watu wapumbavu peke yao ndio huwa wanakubali walalwe ndio waolewe. Nenda pale ka test magari. Nenda pale yadi, kawaambie nataka ni test Hummer ndio ninunue. Wakamwambie nataka ni testi Lamborghini ndio ninunue. Watakwambia toa ujinga wako hapa. Ka testi Suzuki ambayo hata ukiigonga ni rahisi kuirekebisha. Vitu vya thamani huwa hawatesti. Kama unajua wewe ni wa thamani, watu hawatakutesti. Watu hawatachezea maisha yako. Sisikii amina, naona watumishi wa Bwana mme mind. Umeelewa bwana? Msichana anayejitambua, oh, siku hizi huwezi kuoa msichana ambaye ni bikira. Bikira wapo. Alafu wapo pia na wasiojielewa wanaitwa majamvi ya wageni. Kila mtu anajifunzia pale. Ah, uongo. Uongo. Kama kweli sema amina kubwa. Nimekuja niwaambieni, imefika wakati unaweka commitment kwenye maisha yako. Hautachezea maisha yako wala mtu hata kuchezea. Acha ujinga. Nitakuoa na madam nakuoa tulale pamoja. Watu waliolala pamoja kabla ya ndoa hawawezi kufanikiwa kwenye maisha yao. Period. Hawawezi kuwa na baraka kwenye maisha yao. Period. Struggle itawafuata. Kuna huo ujinga. Tunafungisha ndoa hapa, majuti yana mimba. Na sasa hivi hapa kanisani utapimwa mimba kabla ya ndoa. Makofi hayatoshi. Kingewekwa pia na kipimo na mwanaume, kama umetembea na mtu tungekupima na usingeoa. Taki ujinga sisi hapa. Ndoa zinasumbua sana kwa sababu zinakutanisha watu wabovu. Wameshatembea kabla ya ndoa. Wametiana moyo, madam tutaoana, madam tutaoana, hakuna tatizo lolote. Kuna tatizo kubwa, unabomoa maisha yako yote. Hiyo ndoa haiwezi kuwa na baraka. Alafu watu wana ujasiri, wanakuja kwenye madhabahu kama hizi na wana mimba, wanakuja kwenye madhabahu hizi na wametembea, wanavuna laana. Madhabahu hizi ya kuchezea, hii ni madhabahu hai, it works. Uwe na commitment na maisha yako.
Acha kuwa luzi luzi. Kila mtu anashika mwili wako, kila mtu anashika mwili wako, kila mtu anashika tu mwili wako. Unafikiri ni kupendwa kule? Eh? Huwezi kuwa na heshima. Inatakiwa commitment. Jua wewe unataka nini. Si unanielewa? Nauliza, sijui unanielewa? Mimi si ndo baba yenu mjini hapa? Ndo nimekuja niwachane yani. Piga Yesu makofi ya shangwe. Kuja kuambia maneno kama baba anaambia wanae. Umeelewa? Baba yangu mimi nilipo siku moja, baba yangu yuko chumbani akasikia naongea. Baba yangu akasema, yule Gilbert ashakuwa na base. Niongea tu akaona kama sauti yangu ina base, akatoka. Akasema njoo hapa. Akasema naam. Akasema leo nimesikia unaongea sauti ina base, inaonyesha umeanza kuwa mwanaume. Na nilikuwa na ndevu zangu fulani za mawazo tu fulani kama miguu ya mbu fulani hivi. Akaniambia mimi ni baba yako, nataka nikwambie maneno. Akaniambiaje? Akasema hiyo sauti yako ukiitumia hiyo kuharibu maisha ya watoto wa kike wa watu wengine, kama Mungu aishivyo, uchungu watakaousikia wazazi wa watoto wa kike ambao wewe utakuwa umewazalisha na hujawaoa, Mungu atakupa na wewe watoto wa kike, watu watafanya vile vile ili usikie uchungu waliousikia wazazi ambao wewe watoto wao uliharibu maisha yao. Na kama hiyo hutaki, heshimu watoto wa kike wa watu mpaka utakapooa. Ujua iliniingia, nikatoka pale nikasema sitalala na msichana yoyote wala sitazaa nje ya ndoa, marufuku. Baba yangu ana mchango na nidhamu hiyo. Watu wako ruzi ruzi tu, ruzi ruzi tu, unazaa zaa tu ovyo, ruzi ruzi tu, ruzi ruzi tu, alafu unachozalisha au kisimamii kukifanikisha, ruzi ruzi tu. Uko serious? Uko serious na maisha haya? Unaweza kufanya ujinga huo? Vijana mnanisikia vijana? Eh? Hey, na kanisa mjue sasa hivi tukipima mimba, ana mimba, yani hamna tu sheria yetu, yani inabidi tuje tuweke sheria. Ingekuwa hata kama sio bikira hamna kuolewa. Aende zake huko. Kwani nyakati za Biblia ilikuwaje? Eh? Sema tu sheria ile hamna sasa hivi eh? Tukiweka ile wataolewa watu hapa. Wako luzi luzi tu. Kwa utapima mimba na ukimwi. Wamelipa mahali, wamefanya nini? Hapa ndoa ya haifungwi hapa. Umeelewa bana? Bwana kuna mimba hapa, ndoa haifungwi. Tukijua watu wametembea kabla ya ndoa, ndoa hapa haifungwi. Piga makofi. Hizo ndio ndoa zinakaa miezi mitatu, zina kelele ya miaka 40.
Yaani wana miezi 3 ya honeymoon, wameshagombana, wameshavurugana, wameshatukanana kwa sababu wamekutana watu wote sio waaminifu. Simu ina password kama buibui na ni mke wa mtu. Peleka juu, shusha chini, ingiza kushoto, peleka kulia, rudisha na juu, weka na doti sita. Za kazi gani? Akishika simu ugomvi, ameshika simu yangu. Kwani simu ina shida gani kama nyinyi ni watu waaminifu? Simu ina shida gani? Si unaelewa sijui? Mimi simu yangu sitaki ashike mwanamke. Una matatizo, kuna shida gani? Unaficha nini? Na mwanamke huwezi kumficha kuhusu mahusiano. Hata pale jina la yule mwanamke wako wa mtaani ukaandika Matofali, mke wako atajua Matofali ni mwanamke. Kwa hiyo ataongeza.